Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Madam Everlight Kapinga, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya The Light Truth Initiative. Ndani ya taasisi yetu tunafanya kazi mbalimbali, lakini leo ninapenda niongelee shughuli mojawapo ambayo tunaifanya ya ujasiriamali pamoja na kutoa elimu ya biashara. Tumekuwa tukifanya shughuli hizi sasa kwa muda mrefu sana katika kuwajengea wanawake uwezo pamoja na vijana. Na hatuishii tu kwenye kuwajengea uwezo, lakini pia tunajishughulisha na kuwatafutia fursa mbalimbali kwenye mikopo, kwenye elimu ya kujitambua huko, kwenye mambo ya uwekezaji, kwenye mambo ya kuwa investors. Kwa mfano, tuna takribani wanawake kama 45 ambao tumewaunganisha na UTT AMS katika kuwekeza. Tuliwaita ndugu zetu wa UTT wakaja wakatoa elimu, wanawake wakajisajili pale kwa ajili ya kuwekeza. Kwa ile elimu ilikuwa ni nzuri sana, sisi imetupa mafanikio makubwa sana na tunawashukuru sana watu wa UTT. Lakini pia wamama hao walivyokuja waliweza pia kufungua na akaunti za UTT kwa ajili ya watoto wao baada ya kupata elimu. Na ndugu zetu pia wa NSSF, dada yetu mpendwa kabisa Irene amekuwa ni champion katika kutoa elimu ndani ya vikundi vyetu ambavyo tunaviunda kwa wajasiriamali wanawake na vijana kwenye kuwekeza pia ndani ya UTT. Na takribani tuna wanawake kama 30 hivi, kama sio 35, 30 ambao wamefungua akaunti UT nani NSSF na wanaendelea kuweka kule akiba zao. Na wengine wanarudi kutushukuru kwa sababu walikuwa hawaifahamu hiyo elimu, lakini wanarudi kufanyaje? Kutushukuru. Lakini pia kuna wanawake, yani sasa hapa ni wanawake wengi takriban kama wanawake 100 na wameweza kuwa na akaunti za benki kupitia benki ya CRDB, kupitia benki ya Equity, kupitia benki ya NBC, kupitia benki ya NMB. Tumeweza kuconnect hawa wamama, wameweza kufungua akaunti zao binafsi, lakini pia na wengine wamefungua akaunti za vikundi. Kwa kwenye eneo ya elimu ya fedha tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuweza kutoa elimu ya fedha. Unajua Mtanzania mpaka umuelimishe aweze kufungua akaunti benki na kuanza, anaweza akafungua akaunti afu hata haitumii. Kwa tumekuwa na mara nyingi tunajitahidi kufanya follow up, tunawapigia simu, unaendeleaje kwenye biashara, tunawatembelea na namna hiyo. Lakini pia kuna wamama wengine ambao wameweza kupata mikopo ndani ya vikoba vyao na kwenye taasisi za kibenki, mikopo ile binafsi wameweza kupata. Kwa hiyo ni kitu ambayo sisi kama The Light Truth Initiative tunajivunia sana. Lakini pia kuna fursa ambayo tumeweza kuwaunganisha vijana. Vijana wanaenda wanapata mafunzo bure, wanasomeshwa labda wiki 2 au wiki 3 au mwezi, hizi kozi fupi fupi, mambo ya upikaji wa keki, kuchoma nyama, mapishi. Lakini pia wengine wameweza kwenda kusomea mambo ya umeme, wengine wameweza kusomea mambo ya kufanya kazi mahotelini. Kwa wamesoma na wamepata ajira na wengine wameweza kujiajiri. Kwa hiki ni kitu ambacho tunajivunia sana sisi kama The Light Truth Initiative. Lakini pia tuna fursa moja ya kupeleka, yani tunafanya biashara pia sisi. Kwa huwa tuna majani fulani kama majani tiba yanatoka Uturuki. Tunayatoa Uturuki tunayaleta Tanzania na tuna vibali vyote vya TBS kuingiza hizo bidhaa. Kwa ile imekuwa pia tumetengeneza ajira kwa vijana. Na muda si mrefu tunaenda tena kutangaza fursa ya ajira kwa vijana 1000 ambao watakuja, tutawapa elimu ya afya, tutawapa elimu ya fedha, tutawapa elimu ya biashara, alafu pia tutawaunganisha na hii biashara. Kwa hiyo vijana watapata ajira. Hii tunakuwa tumeisaidia serikali kwa kiwango kikubwa sana.